Zungumza ni jambo ambalo linahusiana na uharibifu wa mali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Sana sana kuna jambo ambalo limeendelea katika jimbo letu la kutoa bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye mji wa Tunduma. Za juzi kuna bendera yetu moja ilitolewa maeneo ya Kilimanjaro, ambayo kabla ya kutolewa kwake tulipata taarifa kwamba mtendaji wa kata ya Tunduma alimpigia simu katibu wetu mwenezi wa chama akilalamikia kwa nini bendera ya Chadema iko maeneo yale, na alipoelezwa kwamba bendera ile iko mahali pale sio kwa makosa, kwa sababu eneo lile sio la mtu yoyote, ni haki bendera kuwepo pale, akakata simu. Kesho yake tuliitwa polisi na mkuu wa kituo cha polisi alimuita katibu wetu mwenezi wa chama. Katibu mwenezi wa chama alinijulisha mimi kama mwenyekiti wake wa chama, tukaongozana naye kwenda kituo cha polisi tukiwa na mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya mji wa Tunduma Mheshimiwa Ali Ruben Mwafongo. Pale tulibahatika kumkuta mkuu wa kituo cha polisi Tunduma OCS. Alitueleza kwamba kuna malalamiko yanayohusiana na bendera ambayo tumeiweka eneo ambalo ni ofisi ya watu. Sisi tukakataa kwamba bendera ile iko maeneo sahihi kwa maana ya bendera kuwepo pale. Hatujavunja sheria zozote bendera yetu kuwa pale. Kiukweli tumeamua kupita maeneo yetu yote ambayo tulikuwa tumeweka bendera za chama. Kitu cha kushangaza, ndugu mwandishi wa habari, ni kweli tumekuta bendera zetu zimeondolewa, na hata maeneo ambayo zilikuwepo bendera za CCM na za Chadema, lakini hapo zimeondolewa bendera za Chadema tu, za CCM ziko vile vile, wala hazijaguswa na mtu yoyote.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma amezungumza maneno mengi sana. Ukweli tu ni kwamba haya yaliyotokea kwenye mji wa Tunduma ya kwenda kushusha bendera za chama, na tunaamini wote kwamba nchi hii ni nchi ambayo inafuata demokrasia ya vyama vingi vya siasa, inatoa tafsiri mbaya sana kuonyesha kwamba wenzetu wapinzani wetu CCM wameshindwa kufanya siasa za kistaarabu, wameshindwa kufanya siasa za ushindani katika mji wa Tunduma, na sasa wameamua kuanza kushusha bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tafsiri hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wameshindwa kuwajibika kwenye chama chao. Yaani sasa hivi taarifa za uchunguzi tunahesabu kwa mwaka huu peke yake, tuna taarifa ambazo ziko tatu pale. Tuliondolewa bendera zetu eneo la stendi kule mwaka sehemu za Muungano, tukaondolewa sehemu za Sogea, tukaondolewa bendera zetu eneo la mwaka uwanjani, na tumeenda kutoa taarifa maeneo yote hayo. Hakuna kesi iliyofunguliwa, hakuna mtu aliyekamatwa, pamoja na kupeleka watu ambao, pamoja na kupeleka majina ya watu ambao tunadhani ndio waliohusika katika uondoaji wa bendera.